Heshima yako.
Salama.
Hongera.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Siku ya leo kwako ina tafsiri gani?
Ni siku nzuri na ni siku ya kukumbukwa maisha yangu yote.
Ulishawahi kufikiri katika maisha unaweza ukaja kuolewa na mtu maarufu, mtu ambaye anaheshimika kwenye taifa kama Mzee Lyatonga?
Ndio au hapana, kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu. Na bado safari yangu ya maisha ilikuwa bado haijafika mwisho. Kwa hiyo sikuwa naweza kupredict kwamba inaweza kuja kuwa na mtu maarufu au mtu ambaye sio maarufu.
Okay, wewe ni kijana mwenzetu. Sasa hivi ni mama sasa. Umepita kwenye mitandao, kuna vitu umeviona vinaongelewa, vinaandikwa, vingi vilikuwa vikuhusu kwa sababu ulikuwepo wewe hawajakufahamu bado. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviongea kuweka record sawa juu ya vilivyowahi kuzungumzwa.
Yeah, vile vyote vilivyokuwa vinazungumzwa sikuwa mimi. Kwa hiyo nilikuwa naviona vinapita, vinawekewa caption, nasoma, lakini kwa kuwa sikuwa mimi haikuwa inanisumbua. Lakini pia ilikuwa it was funny. Ilikuwa funny.
Mzee anasema kwamba ilibidi aimarishe ulinzi baada ya watu kuanza kujiposti kwamba ni wao, akasema wanataka wavuruge hili swala. Ni wewe kwako ilikuwaje?
Yeah, unajua ukiwa kwenye situation kama tuliokuwa nayo, lakini sikutegemea, mimi sio mtu wa mitandao kwa namna hii. Kwa hiyo sikuwa aware, wala sikuwahi kufikiria vitu vya namna hii. Mimi nilijua kitu tunafanya harusi yetu ya kawaida nini, lakini sikutegemea hizi cameras na nini kama ulivyoona pale nyumbani mpaka nikashindwa kutoka karibu hata nianguke. Lakini kwenye mitandao yeye alikuwa anaogopa kwamba nitaona alafu nita give up, naweza nikasema basi hapana. Lakini no, kwa sababu mimi nina msimamo, nampenda na sikuwa naigiza. Kwa hiyo vile vyote nilikuwa naviona namuuliza. Huyu anasema alishakuwa na maana wengine walikuwa wanasema wameshakuwa naye. Kana namuuliza ni kweli? Hata kama vya zamani niambie. Anasema mimi hata simjui. Sasa akisema humjui huwezi kumshikilia mtu. So yeah, hivyo.
Kuna hili swala, kuna mawili kwanza. Lile la ile kutoka umejifunika kanga kwa maana ya kitenge, ilikuwa na tafsiri gani? Kwa sababu kwenye mitandao ndo picha iliyotangulia kabla ya kukuona rasmi.
Yeah. Unajua mimi sio mtu wa mitandao. Alafu wakati tunataka kutoka nje kulikuwa kumefunga, kumetanda, waandishi wa habari, makamera, manini.
Waandishi.
Na mimi kwa sababu na privacy yangu nikaona haikuwa vizuri. Yeah, nikashindwa, nikasema bora nikaplani kutoka vile. Yeah, na of course kwa sababu walikuwa hawajai kupata picha yangu siku zote, na picha yangu imetoka wakati nataka, lakini pia sikutegemea hivyo vitu. Kwa hiyo mimi sikujiandaa, unaona? Sikujiandaa, I just hivyo. So unaona niko hivi, sikujiandaa kwamba kama bibi harusi wa kivile. Of course uwezo nilikuwa nao, lakini sikuwa nimejiandaa hivyo kwa sababu nilikuwa mbona kitu chetu cha kawaida na tulikuwa tumepanga hivyo. Lakini sijui ilikuwaje mpaka ikawa hivyo, lakini tulipanga ni kitu simple cha watu wachache hivyo, lakini nashtuka imekuwa hivi.
Watu wengi wana matarajio ya kumuona Mrema akiwa kama hivi alivyo, kijana kabisa, anaonekana anapendeza, na hilo jukumu ukiona watu wengi wana hofu na mashaka ni ile tu kwamba kweli ataweza kumlea mzee vizuri. Hebu waondolee hayo mashaka.
Kwanza mpaka kufikia wanavyomuona hivi, mimi ndo nimefanya hivi. Kipindi hiki cha kwetu cha uchumba nimekuwa nikimlea. I've been taking care of him kwa muda mrefu sasa, sio sana, lakini kwa kipindi ku make sure anakuwa sawa, ana vitu vyote anavyohitaji anapata, anapata pia amani. Unaona? Kwa hiyo ukimuona sasa na wakati ule unaweza uka confess mwenyewe kwamba amebadilika. Kwa hiyo sitarajii kubadilika mimi. Hapana, kwa sababu ni kitu ambacho nimeamua na moyo wangu, sijashurutishwa na mtu, sina shinikizo lolote. Kwa hiyo Wategemee kumuona anapendeza zaidi. Kutoka ile hatua aliyokuwa nayo nikamfikisha hapa, then tutatoka hapa tutaenda hatua nyingine. Nataka mpaka awe kijana kama wewe.
Wakosoaji wengi yani wanaamini msichana mzuri kama wewe, nasema mzuri mbele ya mzee wangu anisamehe anaweza akanichukulia hatua, mama yetu mzuri hivi. Wanasema kwa age yako, kwa sababu ni msichana mbichi, huenda umefata mali kwa mzee Lyatonga. Hebu ijibu hiyo ili sasa watu waone ni kitu gani umefata hasa.
Tafuta historia yangu. Tafuta historia yangu, nadhani utakuwa utaipata, kwa sababu hakuna vitu vya kujificha. Mimi ni mwanamke mpambanaji. Mimi nina historia nzuri. Kwa hiyo nakupa kazi kuanzia leo, tafuta background yangu. Mimi sio mwanamke wa kupewa. Lakini mimi ni mwanamke ambaye pia nimesimama. Ni mwanamke ambaye niko na standing yangu. Hata mali pia ninazo. Umeona eh? Nilianza kujitafutia mimi. Kwa hiyo singeweza leo kusema naenda kwake kwa sababu ya mali. No. Lakini pia nikimlea vizuri akinipa kitu, it's okay, kwa sababu kama mke, yes, ni haki eh? Lakini I'm not there just because of mali au kitu chochote, kwa sababu mimi pia nina vitu vyangu. Fuatilia background yangu utaipata, yes.
Utajihusisha kwenye masuala ya kisiasa kwa sababu mzee ni mwanasiasa damu, kichanja, unakutana na chembe chembe za siasa.
Yeah, ni mapema kusema hilo, lakini akinishauri, akiniconvince, na nikiona pia kama nikiwa kwenye siasa nitasaidia jamii yangu, haswa wanawake, kwa sababu mimi maisha yangu yote nimekuwa nikifanya na wanawake. Ni mwanamke ambaye nimekuwa ninapambania wanawake wenzangu. Kwa hiyo nikiona kuna opportunity hiyo kwamba nikiingia kwenye siasa nitasaidia wanawake na pengine pia na watoto, sita sita. Lakini nitajaribu kupima kama kuingia kwenye siasa nitaweza kumsaidia mwanamke mwenzangu, nitaingia. Lakini kama kuingia kwenye siasa nitakosa muda wa kufanya kazi na wanawake wenzangu, wa kusaidiana na wanawake wenzangu, wa kupush wanawake wenzangu, kusapotiana nao, sitaingia kwa sababu furaha yangu na ndoto yangu, maisha yangu yote ni kusaidia wanawake. Ya, na nimekuwa nikikifanya. Fuatilia background yangu.
Kabla ya kufuatilia, Doreen ni nani? Kwa kifupi tu, yani kwa dakika moja unaweza ukajielezeaje ni nani, umezaliwa wapi, shughuli na nini hivyo,
Singependa kuingia sana deep kwa leo kwa sababu sio siku nzuri sana, lakini Doreen ni dada ambaye ni mwanamke wa shoka, ni mwanamke mpambanaji, sio wale wanawake wa kupaka rangi na kucha ndefu kama ulivyoona mitandaoni eh. Hivyo ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, napenda kufanya kazi, ni mchapakazi, napenda kujisimamia kwenye kazi na napenda kusapoti wanawake. Sasa that is Doreen. Lakini kwa upande mwingine Doreen ni dada wa kawaida kabisa kwenye jamii, sio mwanamke kama vile walivyo mitandao ilivyotegemewa. Sio mwanamke anayejua madisco, sio mwanamke anayejua pombe, mapombe, sio mwanamke ni mwanamke ambaye nilikuwa nikalelewa vizuri, nikasoma pia shule ambazo zile ni guide vizuri. Yeah, kwa hiyo ni mwanamke ambaye wa kawaida, simple hivyo.
ili nisikuchoshe na maswali mawili tu ya mwisho, alafu tukimaliza hapo tumemalizana. La kwanza, ulifahamiana vipi na mzee? Yaani na kipindi gani mmefahamiana? Lakini bi yake ni kwamba kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi kwake?
Yeah, nilifahamiana naye, sitasema kwa kipindi gani. Nilifahamiana naye, nilikuwa namfahamu. Yeah, nilifahamiana naye na alivyoniona.
Akanitafuta, tukaongea, lakini it was like sio serious. Na mimi nikawa namwangalia, by then alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nikawa namwangalia na namtake care kidogo kwa kipindi ambacho tunakutana. Nikajikuta kumbe naweza, nikaona kama naanza kuwa msaada kwake. Na yeye pia akawa pia, maana huyu ni mwalimu mzuri, akawa na yeye anaanza kuwa msaada kwangu. Ananielekeza, ananipa njia ya nyingi tu. Huyu ni mwalimu by professional, ni mwalimu. Kwa hiyo akawa ananifundisha vitu ambavyo nikajikuta kumbe naweza kutoka nilipo naweza nikafanya zaidi hapa niliko kutokana na yeye, na akawa ananisapoti kwenye kazi zangu, kwenye kimawazo na nini ya hivyo.
Okay. Mwisho kabisa hili sitokuuliza jingine, unatarajia nini, kuvuna nini katika ndoa yenu hii? Matunda gani unatarajia, unatamani yaonekane?
Natamani kwanza, natamani yeye awe katika afya njema siku zote, lakini pia tuwe katika mstari pia wa kumtumikia Mungu, kwa sababu umri wake mimi siuoni sana. Mimi huwa nasema umri ni namba tu. Yeye mapokeo yake kwangu na mapokeo yangu kwake hayakuangalia sana swala la umri, japokuwa lazima nijue kwamba I have to take care of him. Lazima nijue kwamba natakiwa niwe extra care kwake, kwa sababu mimi bado ni kijana, napambana, naweza vitu vingi hivyo.
Asante sana, asante sana. Doreen huyo amemaliza hivyo, lakini padri amesha ingia kwenye madhabahu kwa ajili ya kuanza kutekeleza jukumu lake kama kiongozi wa kanisa la
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.